Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kutoa wito kwa wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili niweze kupata nafasi ya kuomba kwa ajili yenu. Huduma ya maombi nitawaombea bure kabisa. Sihitaji fedha wala malipo ya aina yoyote. Kama mnakumbuka mwezi wa pili tarehe 18 2021, Mungu alinipa maono kwa habari ya roho ya mauti inayozunguka juu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na roho hiyo inamuhusu yeyote mwenye nafasi yoyote ambayo yeye ameipata akiwa mbunge. Roho hii ya mauti bado inaendelea. Nilipozungumza habari za maono hayo, mpaka nikaomba kuonana na spika wa bunge, lakini sikupata majibu. Nikaomba kuonana na Mheshimiwa Rais hayati Pombe Joseph Magufuli, lakini bado sikupata kibali. Tarehe 22 ya mwezi wa pili, 21 mwezi wa pili, nikaanza kupiga nyimbo za maombolezo kila sehemu ninapokwenda kuhubiri Injili. Na nitamaliza kupiga nyimbo hizo tarehe 22 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa tano, kwa sababu mbele kuna misiba mitatu. Mmoja ni wa level ya kitaifa, alafu msiba mwingine wa mwanasiasa mkubwa, na msiba mwingine wa mfanyabiashara. Haya yote Mungu alinifunulia. Lakini kwa desturi ya nchi ya Tanzania, Watanzania wengi, si viongozi, si wananchi, si wafanyabiashara, wengi wanapenda kusema neno ningejua. Kwa mfano leo nazungumza tena mara tatu hii. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 2021. Wanapenda kusema neno ningejua. Ninatoa wito kwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenye nafasi ambazo walizipata kupitia ubunge, naotoa wito kwenu wa kufanya maombi. Nahitaji niombe, na endapo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai wakiona inafaa wanipe nafasi ili ndani ya bunge nikaombee bunge ili kuondoa roho ya mauti inayozunguka juu ya bunge. Sio lazima. Narudia, sihitaji fedha wala malipo. Ninajua vizuri kabisa wabunge wengi ukipeleka hata shida inayohusu fedha ni ngumu kuipata. Kwa mimi sihitaji fedha kutoka kwa mbunge yoyote, kiongozi yoyote kwa habari ya kuombea. Msije mkasema kwamba mchungaji anataka pesa. Sina uhitaji wa pesa. Maisha niliyo nayo yananitosha. Sina uhitaji wa fedha kutoka kwa mbunge yeyote wala kiongozi yeyote kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo msije mkapuuzia wito wangu. Roho ya mauti bado inazunguka juu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisoma Zaburi 102:18 na 22, hapo ndipo utajua kuna watu ambao wameandikiwa kifo. Ufunuo huu aliyenipa ni Mungu aliye hai. Hiyo roho ya mauti ina uwezo wa kuondoka.
ina uwezo wa kuzuiliwa. Sasa basi, Mungu amenituma kwenu, mbunge yeyote pamoja na madiwani. Kuna roho ya uchawi, roho ya mauti ambayo imetumwa juu yenu, na vyote hivyo vinazuilika. Mkiwa tayari, kama mtaniamini, mtaniona kwamba ni nabii wa kweli, mchungaji wa kweli, mtumishi wa kweli wa Mungu, mtanitafuta kwa 0655 22 37 99. Mtanitafuta kwa simu namba 0655 22 37 99. Huu ni mwezi wa 4, tunakwenda mwezi wa 5, mwezi ambao nitakamilisha kupiga nyimbo za maombolezo tarehe 22 ya mwezi wa 5 2021. Mwenye kuniamini anitafute. Kama huna imani na mimi kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, usipoteze nafasi kunitafuta. Kama huniamini wala huna imani na utumishi wangu, na kuomba usipoteze nafasi ya kunitafuta. Ila roho ya mauti iko juu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kutafuta ili liweze kuangamiza wabunge wetu. Lakini Mungu ameniambia tena, hii ni mara tatu natangaza. Hii ni mara ya tatu natangaza. Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo ninarudia tena leo tarehe 7 ya mwezi wa 4 2021. Wewe uliye tayari, mbunge, diwani yeyote, maombi ni siri, niko tayari kuombea. Na kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akinipa kibali cha kuingia ndani ya bunge ili niwaombee wabunge wote kwa pamoja, inawezekana. Narudia tena, sihitaji pesa ya mtu. Ninajua maana ukisema nataka ingia bungeni, wanaanza wabunge, huyu mchungaji anataka kiki, anataka pesa. Sina shida na pesa zenu, hata sadaka zenu sitahitaji, ila nahitaji niombee ili kuondoa roho ya moto juu yenu. Narudia tena, sina uhitaji hata wa pesa zenu, hata wa sadaka zenu. Maana wabunge wengi wakisikia mchungaji habari ya maombi wanafikiri kwamba tunaenda kufuta pesa. Mimi nimeitwa ili kuokoa roho za watu. Narudia tena, muondoe mawazo ya pesa. Sina uhitaji wa pesa zenu, nina uhitaji kukomboa nafsi zenu. Ninazungumza na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani na kiongozi yote ambaye amepata cheo serikalini kupitia ubunge. Kuna roho ya mauti inalandalanda. Huu mwezi wa 4 inatafuta mwingine wa kuondoka naye. Mwezi wa 4 roho ya mauti inamtafuta mbunge mmoja, wawili, iondoke nao. Roho ya mauti. Mimi siwatishi, lakini roho hizo zinazuilika. Mkinihitaji nitaomba, nitazuia hayo mambo na Mungu atathibitisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.